Mungu ni mwema, ni mimi Active Man tena nakuja mbele zako kuwaletea pindi letu kali la Taulo ambalo siku zote tunakufuta na kukuondoa uchovu wote ambao ulihangaika nao weekend nzima na kuhakikisha tunakufurahisha na kuletea mazuri mengi katika meza yako, ikiwepo burudani, michezo na shughuli zote za kiuchumi na stori mbalimbali kutoka town. Katika Taulo leo nawaletea stori moja ya mtu maarufu sana sana. Mtu huyu najua wakimsikia Wasukuma lazima watatulia na kuhakikisha wanasikiliza stori mwanzo mpaka mwisho. Mtu huyu ni wa ajabu kwa kweli, kwa mambo ambayo aliyafanya, kwa mambo ambayo ameyatenda na maajabu mengi aliyokuwa nayo, ni mambo ya kushangaza. Ndugu yetu au mzee wetu wa zamani aliyetikisa historia nyingi Usukumani, Mwanza huko, anaitwa Igulu Bugomola. Igulu Bugomola kwa jina la maarufu ambalo walimpatia kwa mambo makubwa alikuwa anayafanya, alikuwa anaitwa Mwana Malundi. Mwana Malundi ni jina ambalo ukimtajia Msukuma sasa hivi hawezi akakaa kimya akakuangalia tu, lazima akuulize alifanya nini? Sasa leo katika Taulo nataka nikuletee historia fupi, maajabu na shughuli nyingi ambazo alizifanya Igulu Bugomola au Mwana Malundi. Mwana Malundi amezaliwa mwaka 1892 kwa vitabu mbalimbali na historia za waandishi mbalimbali kwa jinsi walivyoandika na kumuelezea. Mzee huyu alikuwa maarufu sana katika ngoma na maajabu mbalimbali ukiacha aliyoyafanya. Alikuwa ana miguu ambayo akiirusha akiwa anacheza ngoma zake ilikuwa lazima wazee, vijana wote wamfuate kwa pamoja kwenda kusikiliza nini kakifanya mzee wetu. Kuna watu wamezaliwa kwa mipango ya Mungu, lakini kuna wengine wamezaliwa kwa maajabu. Hii ni kutokana na Igulu Bugomola kwa jinsi historia yake fupi ambayo imeandikwa katika vitabu vingi kuzaliwa kwake. Mamake hakuwa na uwezo wa kuzaa tangu ameolewa mpaka kutimiza miezi 12, ambayo hii ni miezi ya mahesabu ya haraka haraka kwamba mama inabidi awe tayari ana mtoto ndani. Walikaa muda mrefu mpaka mzee wake, mzee Igulu, alikuwa anaelekea katika uzee, amefika katika uzee. Waliamua kwenda kwa mganga kwa ajili ya kuhakikisha basi wanatengeneza vidawa fulani hivi ili wampate mtoto ambaye angerisi labda mali zake. Walifika kwa mganga wakatengenezea dawa, lakini sharti ambalo alipewa mzee wa Igulu Bugomola, aliambiwa kwamba mwanae akizaliwa yeye hatuweza kumwona mtoto wake, kwamba angefariki. Hilo ni ajabu la kwanza ambalo mganga aliweza kulitoa. Lakini mzee hakutaka mambo mengi, alikubaliana na hilo akasema sawa, inshallah mwanangu akizaliwa kama atakuwepo akirisi mali zangu na mimi nikafariki, wala haina mbaya, na hilo alikubaliana nalo. Na kweli baada ya mkewe kurudi nyumbani alipata ujauzito, na baada ya miezi mitatu kweli mzee wetu alifariki. Mama akiwa anaendelea kulea mimba yake mpaka kufikia miezi kadhaa hivi kabla mtoto hajazaliwa, alisikia mtoto akiruka tumboni. Ni ajabu kwa kweli, mtoto aliruka na kutoa sauti akimwambia mama, nizae basi. Mvua kubwa ilinyesha, maradi yalipiga, hali ya hewa ilibadilika kabisa baada tu ya Igulu Bugomola kutaka kuzaliwa. Baadaye alivyozaliwa, maajabu mengi yalianza kuonekana kwa Igulu Bugomola, kwani alikuwa na mvuto mkubwa sana kwa watoto wa kijijini kwake. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuzulula. Hapa nafikiri watoto na wazazi ambao wana watoto wao wanapata kunielewa sana. Kama umeangalia movie ya Kirikou au kitabu cha Lwanda Magere, kama umekisoma, historia zinataka kufanana hivi. Nafikiri watoto tulikuwa tunapatana sana na wazazi, vijana ambao walipata kusoma historia hizi, tunapatana sawa sawia. Huyu mzee alizaliwa, nimuite tu mzee kwa sababu tayari hayupo tena, nimuite tu mzee. Lakini kwa umaarufu wake ambao Wasukuma wanamjua, alikuwa ni mcheza ngoma maarufu. Alikuwa na miguu ambayo akirusha akiwa anacheza ngoma huwezi ukakaa mbali, lazima watu wakusanyike. Alisifika kwa kukusanya watoto wa watu kutoka mashambani mpaka kumfuata muda wote, kumwangalia anapocheza ngoma na akiwafundisha. Wazazi walikasirika sana, kwa nini Igulu anachukua watoto wengi kutoka sehemu za uzalishaji? Watoto wakaacha kuvuna, watoto wakaacha kulima, watoto wakaacha kufuga mifugo yao, na mwisho wa siku kumfuata Igulu. Walianza kumtupia maneno mengi na kumchukia kabisa. Hawakutaka kabisa akae karibu na watoto wao, kwa sababu alijua angewapoteza na kuacha shughuli zao za kiuchumi, kwa sababu tunajua shughuli za kiuchumi kwa Wasukuma ndio kila kitu, ndio wanachotegemea ili biashara zao zipate kwenda. Hii sababu ndio ilikuwa sababu kubwa ya Igulu Bugomola kuanza kupenda ngoma, kwa sababu aliamua kwenda kuifuatilia ngoma kiundani, alianza kucheza ngoma kwa jinsi inavyotakiwa. Vile vile alijaribu kukutana na baadhi ya wazee kuhakikisha wanamgea dawa za kumfanya Awe maarufu na kuvutiwa na watu, kwa sababu watu walimchukia. Lakini kitendo cha yeye kuhamia kwenda kwenye ngoma na kuipenda ngoma, kuanza kuicheza, ilisababisha tena kuvuta watu wengi sana, sio watoto tu, hata wazee na vijana kwenda kumwangalia nini anakifanya. Aliamua kutafuta msaada kwa bibi wa kiganga, mganga ambaye ni bibi aliwashawishi vijana wenzake wawili wakaenda kwa bibi kuhakikisha wanaenda kutafuta dawa ambazo zitawafanya wawe maarufu. Kufika pale bibi aliwakubalia, aliwaambia Wakisukuma, bwana, siku tukipata Wasukuma watakuja kutuambia kile Kisukuma alimaanisha nini, ila maana yake aliwaambia, sasa watoto wangu au wajukuu zangu twendeni polini. Aliwachukua. Walipofika njiani alichukua vinyonga watatu na kuweka katika vichwa vyao, pia akaambia tuendelee na safari. Baadaye kufika mbele, mambo waganga wanajua bwana, wanajua sharti mbalimbali. Aliwaambia simameni na mchimbe mashimo ambayo yatakuwa na urefu sawa na viuno vyenu. Baada ya kuchimba, aliwaambia koteni kuni na muwashe moto. Waliwasha moto, waliambiwa wateketeze wale vinyonga. Baadaye aliibuka faru mkubwa ambaye aliwafukuza wakakimbia. Iguru kutokana na miguu yake na uchezaji wake ngoma mzuri aliweza kukimbia mzee. Wao wanafahamu wakimbiaji wazuri, nafikiri Usain Bolt kwa kipindi hicho asingeingia hapa. Kimbia na kupanda mti kuangalia chini yule faru ataendelea kufanya nini. Baadaye tu alimkwaruza yule bibi mganga na kufariki pale pale, lakini alizolea umaarufu kwa maajabu mbalimbali ambayo itakutajia hapo mbele. Tukiachana na mambo hayo, kuna mambo mengi ya ajabu ambayo huyu mzee wetu Iguru Bugomola ni vitu ambavyo alivifanya vikastaajabisha maeneo mengi mpaka leo na kuacha alama yake. Katika vitu ambavyo vya kustaajabisha vya Iguru Bugomola ni kitu ambacho alikuwa ni kiongozi katika jamii yake, na ukiachana tu na uongozi wake katika jamii yake, alikuwa amebahatika kupata wafuasi wengi ambao walikuwa wakimlinda na kuhakikisha wanaenda kila ambako alikuwa anakwenda. Sehemu za vita za Watemi alipochukuliwa kwenda kuimba na kupiga ngoma mbalimbali walimchukua. Katika sherehe mbalimbali za machifu pia na Watemi walimchukua. Lakini mzee huyu shida kubwa au ajabu kubwa ambayo alikuwa nalo ni kwamba hakuna mtu au mhudumu wake ambaye alishawahi kuona sura yake, na kama ulifosi au ungefosi kuiona sura yake, basi kukicha, yani kukisha kuwa asubuhi, basi ungepoteza maisha, kwa sababu sura yake ilikuwa na asili ya udongo. Hii yote ni kutokana na maajabu na nguvu ambazo alikuwa nazo wakati wa kuzaliwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye angeweza kuona sura yake na akaishi vizuri. Tukiachana na hilo, kuna jiwe moja kubwa ambalo lipo katika ziwa Victoria. Huyu mzee alifika pale akiwa katika matembezi tembezi yake ya kuangalia mazingira yake na kujipumzisha. Alikaa katika lile jiwe ambalo kwa sasa linaitwa Bismarck Rock. Alikaa pale na baada ya kutoka, kitu cha ajabu kilichobaki ni makalio yake, alama makalio yake kubaki katika jiwe lile ambalo mpaka leo hii imekuwa ni suala kubwa na kustaajabisha pia. Nashukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna jambo ambalo linaanza likakosa.